Mama Maryam Mwinyi ameyasema hayo kiwanja cha Gymkhana wakati akifungua mashindano ya netball kwa wanawake. Amesema sekta hiyo ni ajira, hivyo amewasisitiza nidhamu michezoni ili kufikia lengo hilo. Amewataka wanamichezo kujiweka tayari na mabadiliko yanayotokea duniani katika sekta ya michezo ili waendane na hadhi ya kimataifa.
Msiridhike na viwango mlivyofikia, ongezeni bidii zaidi kwenye fani zenu. Tunaelewa kuwa michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni urafiki, michezo ni nidhamu. Mbali na hayo, katika dunia tunayoishi sasa, michezo ni ajira, tena yenye malipo na ujira mkubwa. Sote ni mashahidi, tunasoma, tunasikia, tunajionea namna wanamichezo mbalimbali waliofikia viwango vya juu duniani wanavyolipwa mabilioni ya fedha.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Bi Fatma Hamadi Rajab amesema lengo la mashindano hayo ni kuibua vipaji kwa vijana na pia kujenga timu ambayo itaweza kuwa wawakilishi katika mashindano ya nje ya Zanzibar.
Na kufanya hivi ni moja kati ya hamasa ambazo pia leo vijana wetu hawa wamo katika kusherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Ufunguzi huo umejumuisha timu za KVZ na Zimamoto, ambapo KVZ imeibuka na ushindi wa vikapu 44 kwa 41 vya Zimamoto. Mashindano hayo ni moja shamra shamra za miaka 59 ya Mapinduzi Zanzibar. Tamim Hamis, ZBC.